Faith Kipyegon na Beatrice Chebet watakimbia mbio mbili katika mashindano ya ubingwa wa dunia ya riadha yatakayofanyika Japan mwezi Septemba baada ya kuteuliwa kwenye timu kwa mbio mbili kila mmoja. Kipyegon atakimbia mbio za mita 1500 na mita 5000 huku Chebet akishiriki mita 5000 na mita 10,000.
Sweet music.
Athletics Kenya imetangaza orodha ya muda ya wanariadha baada ya mashindano ya kuwasaka wawakilishi katika uwanja wa Walinzi Sports Complex. Zaidi ya wanariadha 150 walishiriki katika mashindano haya ambapo wanariadha wawili wa kwanza katika kila mbio walipata nafasi moja kwa moja na watatu kuteuliwa. Kando na wanariadha hao, bingwa wa Afrika katika mashindano ya mita 100 Ferdinand Omanyala atawakilisha katika mita 100 na mita 200. Vilevile mwanariadha chipukizi aliye na miaka 18 anayewajibika katika mita 100 Clinton Aluvi atapeperusha bendera ya taifa katika mashindano hayo. Ikumbukwe kuwa bingwa huyu amevunja rekodi kwa mbio ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18 na miaka 20. Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Morocco imefuzu kufika fainali ya mashindano ya WAFCON mwaka wa 2025 baada ya kuishinda Ghana kupitia mikwaju ya penalti. Hii ni baada ya mechi hiyo kuishia sare ya goli 1-1 dakika 90 ya kawaida za mchezo.
7 minutes. The home side are on the score sheet.
Upande mwingine ni kuwa Nigeria imepata nafasi yake kwenye fainali baada ya kutoa Afrika Kusini katika nusu fainali ya pili, huku ikionyesha ubabe iliyoiwezesha kufika hatua hiyo kwa mara nyingine tena. Morocco na Nigeria zitakutana kwenye fainali itakayochezwa katika uwanja wa Mohammed V Jumamosi hii ya tarehe 26. Aidha, mashabiki wanatarajia patashika ya kihistoria kati ya timu hizo mbili zilizo na uzoefu mkubwa barani Afrika. Na mwanaspoti, tuweze kutamatisha na hayo kwa leo mpaka siku nyingine. Dada wa Dimba siku zote.